Sasa hivi tumeanzisha utaratibu ambao tutakuwa tukitangaza waamuzi wa michezo mbalimbali ambayo inakuwa inachezwa, kwa maana kwamba kwa raundi nzima, kwamba kama ni raundi ya 8 kwa mfano, au raundi ya 9 au raundi ya 7, maanake tutakuwa tunawataja waamuzi wale wote wa raundi ile ya michezo ya ligi kuu. Kwa hivyo kwa mamlaka ambayo nimepewa na kamati ya waamuzi pamoja na dawati la waamuzi la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, niko hapa kwa ajili ya kutaja waamuzi watakaochezesha michezo ya raundi ya 8 ya ligi kuu ya Tanzania Bara TPL pamoja na raundi ya 9. Na kwenye michezo ya raundi ya 8, mchezo namba 71 kati ya JKT Tanzania dhidi ya African Lyon. Mchezo huu ambao utachezwa Oktoba mosi pale kwenye uwanja wa Major General Isamuhyo maeneo ya Mbweni. Mchezo huu ambao utachezwa saa 10 za jioni. Mwamuzi wa katikati atakuwa Nadim Alois Leonard ambaye anatokea Dar es Salaam na atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Omar Kambangwa kutoka Dar es Salaam, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 katika mchezo huo atakuwa ni Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam, na mwamuzi wa akiba kwa maana fourth official atakuwa ni Israel Mkongo kutoka Dar es Salaam, wakati mtathmini wa waamuzi referee assessor atakuwa Hussein Kalindo. Mchezo mwingine ni ule ambao utawakutanisha Stand United dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Kambarage pale Shinyanga. Mwamuzi wa katikati atakuwa Shomari Lawi ambaye anatokea Kigoma akiwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Josephat Masija kutokea Mwanza. Wakati mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Jafet Kasiliwa kutoka Rukwa, na mwamuzi wa akiba atakuwa Abdalla Kambuzi kutokea Shinyanga, na mtathmini wa waamuzi atakuwa Bevin Kapufi. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya KMC ambao unataraji kuchezwa pale Kaitaba, Kagera. Mwamuzi wa katikati atakuwa Martin Saanya kutokea Morogoro, ambako atasaidiwa na mwamuzi namba 1 Robert Roemeja kutokea Mara. Joseph Pombe kutokea Shinyanga atakuwa mwamuzi msaidizi namba 2, na Jonesia Rukiyaa yeye atakuwa ni mwamuzi wa akiba kwa maana ya fourth official, yeye anatokea pale Kagera, na Jovin Bagenda yeye kwa upande wake atakuwa ndio mtathmini wa waamuzi. Na kwa kumalizia katika raundi hiyo ya 8 ya mechi hizo za TPL ni mchezo ambao utachezwa Septemba 30, 2010, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Taifa, ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Young Africans, ambako mwamuzi wa katikati anatarajiwa kuwa Jonesia Rukiyaa kutoka pale Kagera, na atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdnand Chacha kutokea pale Mwanza, na mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mohammed Mkono kutokea Tanga, na mwamuzi wa akiba kwa maana ya pale mezani atakuwa ni Elly Sasii ambaye anatokea Dar es Salaam. Wakati match commissioner wa mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga atakuwa ni George Komba ambaye anatokea pale Dodoma, na mtathmini wa waamuzi anatokea Arusha ambaye ni Sudi Abdi. Kwa hiyo hao ndio waamuzi watakaochezesha michezo ya raundi ya 8.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.